Na Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya pili ya mwaka wa Kanisa. Masomo yetu yanatuhimiza ya kwamba tumeitwa kwa njia ya kipekee tusikize sauti ya Mungu, kwa sababu ana kazi anataka kutupa. Tuita kwa majina na hivyo ametuitia ufalme wake, tumfuate nasi hatutawahi potea kamwe. Ndugu zangu, masomo ya leo yanazungumzia kuhusu wito, na wito ulio mkuu kuliko yote tulioitiwa sisi sote ni wito wa kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Na ni kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa, watu wateule, warithi wa ufalme wa mbinguni. Dominika iliyopita tulisherehekea ubatizo wa Yesu na tunaona jinsi ambao Utatu Mtakatifu unadhihirishwa kwetu. Mungu Roho Mtakatifu katika alama na ishara ya njia. Mungu Baba kwa sauti yake akatuelekeza kwa mwanaye mpenzi, na Roho Mtakatifu akashuka katika hali ama umbo la jiwa. Ubatizo huu Mungu Baba alisema, huu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye. Hapa basi ndiyo masomo ya Dominika ya leo yanatuelekeza tujue ni kwa njia gani tunapaswa kumsikiza huyu Yesu, na kumsikiza ni kuweza kukubali wito wake. Masomo yanatupatia nafasi ya kutafakari wito wetu wa kuwa watakatifu kwa kusikiza sauti ya Mungu anapotuita ili tumtumikie katika watu wote, jinsi alivyomuita Samueli na Yohana Mbatizaji. Tunasoma kuhusu mwamuzi Samueli. Hadithi yake inapatikana katika kitabu cha Nabii Samueli ambacho kinaelezea wito wake kama mtoto mdogo. Jina Samueli maana yake ni niliyemwomba Bwana. Ana mama ya Samueli alikuwa mke wa pili wa Elikana, naye alikuwa tasa. Sababu ya utasa wake hakuwa na furaha kwa sababu hakuwa na mtoto, ingawa mume wake alimpenda sana. Sababu alikuwa mcha Mungu. Sababu alikuwa mcha Mungu, Ana alienda ija uko Shiloh mbele ya sanduku la agano, akaomba mtoto wa kiume ambaye atamtoa kama mtumishi hekaluni, na Mungu akasikia sala yake. Huyu mtoto aliyejaliwa na Mungu, Hana akamwita Samueli, sababu alimwomba Bwana na Bwana akampa. Katika umri mdogo aliweza kumkabidhi hekaluni kwa huyu mzee aliyeitwa Eli, alikuwa kuhani. Akiwa na miaka 12 ndio Mungu alianza kumuita, na Eli akamwelekeza aseme, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kuwa kama mtoto mzuri. Ile swala ambayo tunaweza kujiuliza katika maisha yetu ni kwamba, na inauliza wazazi, ni kitu gani unachokiomba kwa Mungu siku hizi? Unaomba mali ama unaomba amani, unaomba fedha, unaomba magari, unaomba mashamba, unaomba maplot, ama ni kitu gani cha dhamana unachokiomba kwa Mungu? Wewe ni mcha Mungu ambaye Mungu anaweza kukuonea huruma na kujalie kile ambacho unakiomba. Alikuwa ameamua kumtoa mtoto wake hekaluni. Kwa kweli watoto wetu tunawatoa hekaluni kwa Mungu. Kutoa hekaluni haimaanishi atakuwa padri ama atakuwa mtawa, lakini unamkabidhi Mungu mtoto wako asidi kumlea na akuwe vyema kama vile Samueli alivyokuwa. Kwa kweli umeshatoa watoto wako hekaluni, kanisani. Paulo katika somo la pili waraka kwa Wakorintho anatuambia kwamba Tutakaze miili yetu na tuweze kuichukua kama hekalu la Roho Mtakatifu. Tuhimiza tuweze kutumia miili yetu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, kwani kwa ubatizo miili yetu imekuwa hekalu la Roho Mtakatifu, tu viungo vya mwili wake. Paswa kuiheshimu miili yetu, kuidhamini miili yetu na kuitunza kwa mavazi ya Roho Mtakatifu, yaani kumvika Kristo katika miili yetu. Tuweze kujivika Roho Mtakatifu, tuweze kujivika heshima, kwa sababu miili yetu tumejaliwa na Kristo. Kweli Mungu alituumba vizuri tukipendeza, lakini kwa sababu ya yale mambo ambayo yanatendeka siku hizi, tunajidharau sisi wenyewe. Unakuta hatujiheshimu katika miili yetu. Mtu anasema atafanya vile anavyotaka katika mwili wake. Yamekuwa changamoto katika maisha yetu, tumeanza kuvaa kama makahaba. Wenyewe hatujiheshimu kwa yale mavazi tunayovaa na jinsi tunavyofanyia miili yetu. Na ndiposa Paulo anatuambia wale ambao wanafanya hivyo hawataingia kamwe mbinguni. Unatunza mwili wako? Kwa kweli unajiheshimu kwa yale mavazi unayoyavaa? Gani unavyofanyia mwili wako? Hata huo wosia wa Paulo kwa kweli unaweza kudhani, unaweza kuona kama utaingia mbinguni. Katika Injili ya leo tunaona baada ya Kristo Yesu kupokea ubatizo wa toba uliotolewa na Yohana Mbatizaji, baadaye anamtambulisha kuwa Kristo Yesu na ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Yohana Mbatizaji anamwelezea Andrea pamoja na mwenzake ya kwamba huyu ndiyo Yesu ambaye ndiyo alikuwa mkuu, alikuwa anamzungumzia kuhusu yeye. Utambulisho huu anatoa nafasi kwa wanafunzi wa Yohana Mbatizaji kuanza kumfuasa Yesu Kristo ili waweze si tu kushindana na kushinda naye siku nzima, bali pia waweze kuwa mitume wake wa kutangaza Injili. Hao wanafunzi wanamwendea Yesu, wanauliza, mnatafuta nini? Wakasema, Rabi, tamani kuenda na yeye. Na basi naweza kuuliza, je, ni nani unayemtafuta katika maisha yako? Na kama mnamtafuta Yesu, je, unamtafuta Yesu kwa sababu unataka kupata mema ya dunia hii, ama unatafuta Yesu kwa sababu unataka kupata miujiza fulani katika maisha yako, ama unaelewa wajibu wa kumfuata Yesu? Jua ya kwamba unamtafuta mwana kondoo anayeondoa dhambi zetu, mwana kondoo anayetuletea wokovu, mwana kondoo anayekuinua katika maisha yako, mwana kondoo anayekupatia uzima wa milele. Wetu hata hatujui ni kitu gani tumekuja kukitafuta hapa kanisani. Tumekuja tu, tunakaa, tunamaliza misa, tunaenda nyumbani. Lakini baada ya huyo muda wote ambao umekaa hapa kanisani, ni kitu gani umekupata kwa siku ya leo? Kanisani umeweza kubadilika kwa kupokea sakramenti, umeweza kubadilika kwa sala zile ambazo tumezifanya, umeweza kubadilika kwa ile ne masomo tuliyoyasoma, umeweza kubadilika. Kwa kweli umebaki vile ulivyokuja, ama kuna kitu cha ziada umekipata? Shinda na Yesu haya masaha yote ambayo tulikuwa na misa, kwa kweli umefaidika ama hujafaidika? Wanafunzi wa Yesu walipenda waweze kuunganika naye kabisa, na ndiposa walimuuliza unakaa wapi, na wakaenda wakakaa naye. Sisi tunataka kuunganika kabisa na Kristo, basi lazima tumfuate ili tujue jinsi ya kuishi vyema, jinsi ya kuwa na amani na utulivu. Ya kwamba anakaa wapi haikuwa inamaanisha mahali, bali kutaka nafasi katika maisha na nafsi yake Yesu Kristo.
Kristo ako kila mahali. Kile kinabaki kwetu ni tuweze kumgundua katika familia zetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu, tukae na yeye. Tusione ya kwamba ako tu hapa kanisani alafu tunamwacha hapa tukitoka. Hapana, yeye anaandamana nasi kwa sababu tumeamua kumfuata. Huu ndio umuhimu wa wito. Wito ni mwaliko wa kutoka tulipo au kuachana na hali zetu za awali na kukaa naye na pia kumwangalia yeye anayetuita. Mwaliko wa Kikristo ni huu wa kwenda ili tubaki na Yesu Kristo tukimtazama. Tujiulize kama tunabaki na Yesu katika hali zote za maisha yetu ama ni katika mambo mengine. Katika kubaki naye tunakuwa wafuasi wema, rafiki wa kweli wa Yesu. Hawa wanafunzi kuona jinsi Yesu alivyokuwa karibu na wao, walienda kuwajulisha wenzao, na tunaona Andrea alienda akamjulisha Simoni Petro, naye Simoni Petro akaenda kwa Yesu. Nasi baada ya kushirikishwa mema tunayoyapata katika maisha yetu, tunaalikwa tuwashirikishe wengine. Mimi na wewe leo, baada ya neema tunazozipata kwa misa ya leo na misa ya kila siku na neema za kila siku, tunapaswa kuwapelekea ndugu zetu na wao pia waweze kubarikiwa. Tunavyobarikiwa na wao pia wanabarikiwa. Wanapobarikiwa nasi pia tumebarikiwa, kwa sababu tumekuwa kiungo kimoja. Ndugu zangu, tusambaze mema tuliyoyapokea kwa Mungu, tusambaze yote mazuri tuliyoyapokea kwa Mungu, na wengine watabarikiwa wakati nasi tunabarikiwa. Tunapowatambulisha wengine, naye Mungu anawaona kwa ndani na anawapa maisha mapya. Vile Simoni Bar-Yona alivyoonekana na Yesu kwa ndani, na vile vile akapatiwa jina jipya linalosimamia utume wake. Basi nasi vile vile katika neema za Mungu tunapopeleka wengine huko, wanapata maisha mapya, wanapata baraka. Tumuombe Mungu atujalie tuweze kuwa wafuasi wema wa kuweza kusikia wito wake na kuwashirikisha wengine. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ndiwe anayeongoza mambo yote mbinguni na duniani. Usikilize kwa wema sala zetu sisi taifa lako. Umetuita tuweze kuwa wafuasi wako na marafiki wema. Andamana nasi tusitawaliwe na anasa za dunia hii, lakini kila mara tuzidi kukaa na wewe, tuandamane nawe siku zote na tushirikishe wengine yale mazuri uliyotujalia. Nasomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Na Bwana awe nanyi, na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Jumapili njema.